Muda mfupi mara baada ya klabu ya Simba kutoa tangazo kuhusiana na kuachana na aliyekuwa msemaji wake Haji Sunday Manara kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na mingine. Aliyekuwa msemaji huyo ambaye ni Haji Manara mwenyewe sasa naye amefunguka ya kwake muda mchache tu baada ya kuwa ameipata taarifa hiyo. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameandika kuwa kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yoyote yale ni alhamdulillah. Akasema kuwa kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua hilo. Kwangu neno hili ndiyo msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi na kufanya hivi kwa kila jambo, liwe jema ama baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Hapa akimaanisha kuwa anashukuru kwa kile ambacho amekipata kutoka katika klabu ya Simba ambayo tunafahamu kuwa ni wiki iliyopita tu kulitokea sintofahamu kati yake yeye pamoja na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, ambapo alizungumza mambo mengi sana ikiwemo kumtuhumu kwamba amekuwa akimchukia na hajui sababu ya yeye kumchukia, yani Barbara kumchukia Manara na mengine chungu nzima ambayo aliyazungumza. Sasa mwisho wa siku imefika tamati na wengi wakitazama kama zama za Manara ndo zimeishia hapo. Kupitia taarifa iliyotolewa na klabu hiyo inaonyesha ni wazi kwamba Simba wameridhia kuachana na msemaji huyo, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo nakusomea hapa kama ambavyo wao wameandika. Taarifa hii inasema kuwa klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na vya kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za usemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu, na bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, yani Simba HQ, na kwa kazi walioifanyia klabu katika kipindi ambacho alishika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano pamoja na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Barua hii mwisho ikatamatika kwa kuandikwa, imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Julai 28 mwaka 2021. Sasa hii inaonyesha ni wazi kabisa kuwa tayari Simba ni rasmi kwamba wameachana na msemaji huyo wa klabu ya Simba ambaye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wametajwa sana katika soka la Tanzania na pengine labda huenda asije kusahaulika kabisa kutokana na namna ambavyo imeelezwa kuwa amehamasisha lakini pia kuamsha ari ya soka la hapa Tanzania. Siku ya Jumatatu Manara alikuwa akitarajiwa kuzungumza hasa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na hii ilitokana na vile ambavyo yeye katika maelezo yake kupitia zile sauti ambazo zilivuja akisikika akiwa anamtuhumu mtendaji wa klabu ya Simba yani Barbara Gonzalez, alisema kwamba alisubiri kwanza mechi kati ya Simba na Yanga ambayo ilichezwa kule Kigoma, ambayo ilikuwa ni ya kombe la shirikisho. Alisubiri kwanza kamilike na kisha baada ya hapo ndio aje kuzungumza. Sasa siku ya Jumatatu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akawa ameandika kwamba kuanzia siku ya Jumatano hadi leo ndizo siku ambazo niliongea na simu nyingi zaidi na kwa muda mrefu na pengine kuliko siku zozote za maisha yangu. Lakini WhatsApp na DM, yani zile SMS ambazo zinatumwa kupitia Instagram, ndio ilikuwa balaa. Hapo siniulize kuhusiana na SMS pamoja na email. Yes, kila mmoja akanambia la kwake. Kiukweli nimewasikia na kama binadamu acha tungoje asili ichukue nafasi yake. Mwenyekiti wa Simba HQ Faruk Bagoza, TSN, mbunge na mwanachama wetu maarufu Mheshimiwa January Makamba, makamu mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, ambao tumefanya conference calls, yani walifanya mkutano kwa kutumia simu, na anasema kwamba wamefanya mikutano mingi na wote wengine ambao wamezungumza naye amewaelewa. Akaongeza kwa kusema kuwa sitaongea lolote kwa sasa, nikiamini katika maslahi makubwa ya Simba na timu ya Simba ni maisha yangu. Akaongeza kwa kusema kuwa kapteni wangu John Bocco akamtag, akasema always naamini katika wewe linapokuja nahodha wa mfano. Tuliongea nikiwa katika mood, lakini na saa zako na kwa heshima ya jana nitakataaje kwa mfano kukusikiliza? Washabiki wote wa Simba Na waandishi mlokuwa na hamu ya press yangu, I'm sorry. Acheni ibilisi aepukwe, ngoja tusubiri mchanga wa pwani. Kimsingi nimemaliza, sina lingine ila walioumia kwa ajili ya Simba again, poleni na samahani. Kwa wale akina sie niwaambie, ndoo ya maji haijazwi upepo. Akamaliza kwa neno la Kiarabu afwan, akaweka emoji kama ya kushukuru hivi, akawa amemaliza. Ingawa pia ni maneno ambayo yalizua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwa watu tofauti tofauti ambao walifikiwa na taarifa hii wakisema kuwa labda pengine ilikuwa ni janja janja tu kwamba Yanga kishafungwa kule basi warudi tena waseme hakuna kinachoendelea na kwamba wamepatana, ama inakuwaje kuwaje? Wengine wakasema hapana, pengine labda ni kweli katika hiki ambacho amekiandika kuwa aliamua kusitisha uamuzi wake wa kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yeye alikuwa anataka kuyasema ama alikusudia kuyasema kuhusiana na tuhuma mbalimbali ambazo alikuwa amezishusha kwa Barbara. Moja kati ya hayo akisema kwamba Barbara ni waziwazi kwamba alikuwa anamchukia, alikuwa hampendi, na akaenda mbele zaidi akisema kuwa Barbara ilifika hatua akawa anamtisha kupitia zile sauti ambazo zilivuja. Manara akawa anahoji kwamba Barbara, utanifanya nini? Unanitisha na vitu kama hivyo mengi ambayo aliyezungumza. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza mpaka sasa watu wanaendelea kujadili na kutafakari kuhusiana na huyu msemaji mwingine wa muda ambaye ameteuliwa na bodi ya wakurugenzi ya Simba kushika nafasi hiyo, kwamba ataimudu kama namna ambavyo Manara mwenyewe alivyokuwa anafanya, ile hamasa na ari ambayo Manara aliiamsha kwa mashabiki wa mpira, sio tu kwa upande wa klabu ya Simba, kwa sababu pia amefanya mpaka baadhi ya watu ambao hawakuwa na muda na mpira na wao waanze kufuatilia mpira na kujiuliza kuna nini hasa katika mpira, kuna kitu gani hasa katika mpira. Na tukashuhudia namna ambavyo mashabiki walivyoanza kujazana katika viwanja mbalimbali vya mpira, hasa katika mechi za kati ya Simba pamoja na Yanga, ama labda pengine Simba pamoja na Azam, ama Yanga pamoja na Azam, lakini pia katika mechi mbalimbali za kimataifa ambazo klabu zetu za Tanzania zimekuwa zikienda kushiriki, ikiwa ni Simba ama pengine Yanga, lakini pia hata katika timu zetu za taifa, kwa sababu pia alikuwa akitumika katika timu ya taifa akiwa ni mmoja kati ya wanakamati ambao waliteuliwa kwa ajili ya kufanya hamasa ama ya kuhamasisha mashabiki wajitokeze uwanjani na mambo mengine tofauti tofauti. Swali ni hilo, ataweza kuvaa viatu vya Manara ama itakuwaje? Hilo na kuachia wewe. Kikubwa zaidi tuendelee kusubiria kitu gani ambacho kinafuata, kwa sababu tayari amekwisha kuanza kuichukua hiyo hatamu na atatumika kwa kipindi cha miezi miwili, katika muda ambao pia maboresho katika hiyo idara yakiendelea kufanyika zaidi na zaidi na zaidi. Pengine labda itakuwa ni pamoja na lile ambalo Manara alizungumza kwamba alikuwa akipewa kiasi cha shilingi 700,000 kwa mwezi kama mshahara wa malipo ya kazi ambayo amekuwa akiifanya, ingawa kuna kiongozi mwingine wa Simba ambaye aliibuka na kusema kuwa Manara alipewa mkataba wa shilingi milioni 4 kwa mwezi, kitu ambacho yeye alikataa, na kiongozi huyo akaenda mbele zaidi akisema kuwa mikataba ambayo alikuwa ameifunga nje ama vitega uchumi vingine ambavyo alikuwa akivifanya nje ndivyo ambavyo vilikuwa vikimzuia yeye kutokubali kusaini mkataba na Simba kwa sababu ulikuwa unamfunga. Na hiyo pia ikawa imeleta gumzo kwa watu wakisema kwamba inakuwa vipi kama mtu amepata vitega uchumi vingine, kwa nini asivifanye ili kuongeza kipato? Ingawa wengine pia wakasema haiwezekani, kwa nini afanye, kwa sababu tayari kama ni mshahara huku angelipwa. Alafu kibaya zaidi ni baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi ni watu ambao wanaifadhili timu pinzani ama watani wa jadi wa Simba. Kwa hivyo ilifika hatua kukawa kuna tuhuma za hapa na pale kwamba pengine labda Manara amekuwa akivujisha siri za klabu ya Simba akizipeleka klabu ya Yanga. Alisikika pia akizungumza kwamba kuna maeneo alionekana Posta, akazungumza kwamba kuna maeneo ya Kigamboni pia alionekana amekwenda na vitu kama hivyo. Lakini yeye pia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini pia katika mahojiano na vituo mbalimbali vya habari amekwisha kuwahi kuzungumza kuhusiana na hilo, akisema kwamba yeye hachaguliwi rafiki, lakini pia hapangiwi maisha, anaishi maisha ambayo anayataka yeye, ili mradi tu kazi yake, jukumu lake katika klabu ya Simba alikuwa akilitekeleza ipasavyo. Sasa pengine labda ndo mwisho wa zama za Manara, mimi na wewe hatuelewi. Ama atakwenda klabu gani? Ingekuwa ni vyama, ingekuwa ni rahisi sana kutabiri kwamba anakwenda chama gani, lakini mpira ni mpira, club ni club.
Inawezekana pengine akabakia kuwa tu shabiki wa kawaida ama vingine vyovyote vile. Tunaendelea kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo ili kupata kila taarifa ambayo tunakuwa tumekuandalia na kukufikia hapo ulipo. Pia usisahau kubonyeza alama kengele ambayo itakusaidia zaidi kuwa inakujuza kadri tunavyokuletea taarifa. Mimi naitwa Harith Jaha.